Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Rick Media. Unaweza kutucheck kupitia Facebook, Instagram na Twitter ni Rick Media TZ, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media. Subscribe pale, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Niko na
Ricky Yeyo, Jackie Charles in the building.
mambo vipi?
Bwana mimi niko poa kabisa, sijui wewe.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa. Kipya kipi leo?
So leo kwenye e-trending bana kuna story kuhusiana na ABDUKIBA na ALIKIBA. Juzi kati hapa kama siku tatu zilizopita kulikuwa na birthday ya mtoto wa ABDUKIBA ambaye anaitwa Nutaila Kiba.
Aha. Ah. ABDUKIBA. Nilisikia inaitwa nani? Mimi jina lake kidogo linanishinda, Nutalia.
Nutaila Kiba.
Okay.
Ehe, hilo ndio jina la mtoto wa ABDUKIBA. So ilifanyika party bwana.
Party
Party ilifanyika pale nyumbani ambapo wanaishi ALIKIBA na familia zao, kwa sababu
pamoja na ABDUKIBA. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ALIKIBA anaishi na ABDUKIBA?
ya wanaishi nyumba moja, yani wote yani ni Tabata, kwa sababu tunafahamu kwamba ALIKIBA pamoja na ABDUKIBA wako kwenye ndoa, si ndio?
Na okay. Kule Tabata au wapi? Okay. Okay, okay.
So birthday party bana ilifanyika pale nyumbani, lakini kuna watu unajua lazima ukiwaalika bwana wanakuwa yani wao hawajafuata kilichowapeleka, kwamba wameenda kwenye sherehe, wao kuna kitu ambacho yani ni cha ziada wamekifuata.
Eh, wanaenda na wengine ya ziada. Na hivyo vitu ndo ambavyo sisi tunavitaka sasa.
Of course.
Tunahitaji kuvitumia sisi kama sisi tunatumiwa.
Sasa na tumevipata. Sasa kupitia kwenye hiyo party bwana, kuna vitu ambavyo vilionekana pale na kuwashangaza watu, kwa sababu watu walitegemea kwamba kwenye sherehe kama ile mke wa ALIKIBA angekuwepo, lakini pia vile vile mke wa ABDUKIBA pia naye angekuwepo.
Mm. Okay. Angekuwepo. So huyu mtoto sio mtoto ambaye ABDUKIBA amezaa na mke wake ambaye yuko naye sasa hivi, ni mtoto ambaye alizaa na mwanamke mwingine, sio mke wake, si ndio?
Yes, alizaa na mwanamke mwingine,
Lakini kwenye party mwisho wa siku kilichokuja kutokea ni kwamba ex sasa ndo kaonekana, afu mke halali hajaonekana.
mkewe. Lakini sasa labda kwa sababu huyo mke sio mtoto wake,
Na party imefanyika wapi?
si nyumbani.
Hebu kwanza waangalie kwanza hii clip kwanza hapa. Maana tukiongea mengine tunasema kwamba tuna ushahidi. Clip hii hapa. Hebu na nyinyi tazameni kwanza afu tuendelee na vitu vingine.
Yes, kama tulivyoona kwamba hapo tunaona ex wa ABDUKIBA ambaye pia ndo mama mzazi wa Nutaila ndo ambaye ameonekana hapo kwenye clip, lakini hajaonekana mke wa ABDUKIBA ambaye alifunga naye ndoa.
Okay. Okay.
Umeona? Sasa hii imeleta maswali mengi sana kwa watu. Watu wanajiuliza.
Of course hata ukiangalia unajua issue ya ABDUKIBA na ALIKIBA kuhusu mahusiano yao ya sasa hivi, ndoa zao yamekuwa na maswali mengi sana. Watu wengi wamekuwa wanadai kwamba ndoa ya ABDUKIBA imeshavunjika, lakini pia ndoa ya ALIKIBA imeshavunjika.
Of course.
Hayo ni mambo ambayo yanazungumzwa kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia Instagram, watu wanasema kwamba hawa jamaa wanaficha tu ukweli kuhusiana na mahusiano yao ya sasa, lakini kiufupi tu kwamba hawa jamaa hawako poa kabisa kwenye mahusiano yao na imeshavunjika. Ukiangalia kwenye hii clip unamwona mama mzazi wa ABDUKIBA na ALIKIBA wako pale, lakini pia unaona ex wao, ex wa ABDUKIBA, ma ex wako pale.
Yes. Ma ex.
Sio umeelewa?
Pale kuna yule
Mimi mbona ex, wewe kwa upande wa ALIKIBA sijajua jamani, msikamate vibaya.
yupo, kuna clip nyingine labda tuwaonyeshe.
Ehe. Sasa mwisho wa siku wanaonekana wa maex wako pamoja, si ndio? Wako kwenye nyumba ambayo ndio ambayo ABDUKIBA na ALIKIBA wanaishi. Ni nyumba ya Tabata, ile ghorofa pale ambapo bonge moja ya mansion fulani ambayo ALIKIBA ameijenga. Of course ni bonge moja la nyumba.
Yes.
Watu wengi walitegemea kuona ALIKIBA atakuwepo na mpenzi wake, mke wake, sio mpenzi wake bana, mke wake, sawa, Amina kutoka nchini Kenya ambaye wana mtoto mmoja.
Mkewe. Ni mkewe. Yeah, of course.
Kwenye hizi clip bana, hii hapa ni sitting room. Sitting room. Sitaki kuamini kwamba eti aligoma kuonekana.
Of course, haiwezi kuwa hivyo.
Na ukiangalia hizi clip wanaonesha mazingira yote ya sitting room ilivyo, si ndio?
Na watu wote ambao walikuwa pale walikuwa wanaonekana.
Okay.
Japo wachache walikuwa wanaonekana yani kiubavu ubavu, wengine wanaonekana kidogo, lakini watu walikuwa wanaonekana ambao wako pale.
Walikuwa wanaonekana, si ndio?
Yes.
Sasa unaweza kuwa na maswali mengi. Kitu gani ambacho kinaendelea? Hivi inawezekana kweli ukamleta ex wako kwenye nyumba yako ambayo unaishi na mke wako asionekane?
Na mkeo.
Unakuta labda inawezekana kwa sababu labda tuseme kwa ABDUKIBA, kwa sababu yule mtoto amemzaa na mwanamke mwingine. Unaona? Sasa labda mama wa mtoto naye akasema mimi sitaki.
Kiusalama ngoja, kiusalama zaidi iko vipi? Kwa sababu pale kuna mama mzazi.
Of course.
Sasa uniambie kwamba mkwe akatae kuonekana wakati yeye ndo anakuwa mwenyeji pale, watu wakija, wageni wakija, yeye ndo anakuwa ni mwenyeji.
Ehe.
Pamoja na kwamba amezaa na mwanamke mwingine nje, lakini haimaanishi kwamba ushinde kumleta mwanamke wako ambao umezaa naye mtoto, mke wako asimuone. Sasa nafahamu kwamba tayari una mtoto, hiyo mtoto sio wa kisiri, ni watu wanafahamu kwamba ABDUKIBA na mtoto nje, si ndio? So kama na mtoto, it means siku ya birthday yake ni siku muhimu sana. Naamini kama kitu kama hiko kinafanyika nyumbani, it means sasa ABDUKIBA na mkewe ndio ambao wangekuwa kipaumbele pale kuonekana, na ALIKIBA na mkewe ndio wangekuwa kipaumbele pale kuonekana kama wenyeji.
Of course. Sasa
Inapokuja swala kama hili, hawaonekani wako pamoja, watu wanakuja na conclusion sasa kutokana na kile ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wawili hawa ndoa zao sasa hivi haziko poa, wameachana.
wanakiona wameachana. Na kutokana na hizo clip kabisa, yani sasa sisi tunaweza tukapigana mstari kabisa kwamba bwana hapa mambo hayako sawa, kwa sababu ingekuwa labda tuseme mmoja hayupo.
Mmoja hayupo,
Ehe, labda mke wa ALIKIBA hayupo, lakini wa ABDUKIBA yupo, lakini au labda mke wa ABDUKIBA hayupo ila wa ALIKIBA yupo.
ameenda Mombasa, tukasema poa, yupo.
Sasa wote hawapo.
Ngoja nikwambie Jackie, sawa? Hata kama wasinge kuwepo, trust me, kiuhalali kabisa wasingefanyia ile party pale nyumbani.
Wangeenda kufanyia sehemu nyingine.
Wangeenda kufanyia sehemu nyingine. Unafanyaje party mtu mwenye nyumba mwenyewe hayupo? Kwa sababu kwenye nyumba mwanamke ndo mwenye nyumba, sio mwanaume. Sasa inakuwaje unaenda kufanya party kwenye nyumba mke wako haonekani, alafu unakuja na ex wako? Hiyo ni heshima?
Labda alikuwa likizo jamani.
Hiyo sio hekima bwana. Kuna likizo kwenye ndoa?
Labda kaenda kusalimia wazazi Mombasa pale, Amina nini, na mke wa ABDUKIBA naye labda alikuwa na shughuli shughuli zake.
Aya, tukisema swala la kuwaposti hata watoto kwenye mitandao ya kijamii wameposti?
I say sasa huo ni mtihani. Lakini kwa wewe unavyoona hali ikoje?
Bwana. Bwana. Hebu kwanza jaribu kwanza kumtafuta ABDUKIBA. ABDUKIBA namba yake ninayo.
Hebu tumpigie tumuendee hewani. Lakini pia kwa unayesikiliza unaweza ukaweka comment yako ukatuambia ni kitu gani ambacho wewe unakihisi kutoka kwa ALIKIBA pamoja na ndugu yake ABDUKIBA kwenye mahusiano yao, kwenye ndoa zao, ambapo tunaona kabisa sasa hivi hawako karibu na wake zao kama ilivyokuwa zamani.
Kuna nini? Bwana ABDUKIBA bwana hayupo hewani. Hayupo hewani.
Au kafanya makusudi baada ya kuona kwamba watu kabisa tunazo clip jamani.
Hayupo hewani bwana. Bwana tumeshindwa kumpata hewani bwana ABDUKIBA.
Okay.
Lakini kiufupi tu, unajua kiufupi tu kwa hiki ambacho kimetokea hapa. Of course ALIKIBA na ABDUKIBA ni watu wa siri sana. Hilo halina ubishi.
Yes.
Yaani masuala yao ya kifamilia, masuala ya familia zao kwa ujumla huwa hawataki sana kuyaweka wazi.
Wazi.
Na hata kipindi ALIKIBA kwenye mahusiano yake ya nyuma alikuwa ni mgumu sana kusema kwamba sasa hivi nipo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu huyu. Si ndio?
Yeah, ni kweli.
Last time tunamwona ALIKIBA alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na sasa hivi ambaye ni DC wa Kisarawe, Jokate Mwegelo.
Yes.
Alikuwa anapinga sana japokuwa kuna moments nyingi sana walikuwa wanaonekana wako pamoja, wana hang pamoja, wana share vitu vingi pamoja.
Ambazo zilikuwa zinaonekana. Yeah.
Lakini pia hata Jokate unajua alikuwa anashindwa kujibana.
Of course.
Unajua mwanamke akishakupenda na kuwa anataka kujionesha, unajua mimi nampenda huyu mtu, nampenda, kwa nini sasa sionekani?
Ndo tulivyo jamani.
Si umeelewa? Lakini mwisho siku ALIKIBA alikuwa anaonekana kwamba anasema huyu ni msanii wangu tu, sio hatupo katika mahusiano ya kimapenzi.
Yes, niko naye tu karibu, ni washikaji na nini hivyo.
Yes. So vitu kama hivi kwa ALIKIBA ni vya kawaida, kufanya mambo yake yawe kisiri ni kawaida sana kwa ALIKIBA. Kitu ambacho ni kizuri sometimes, lakini pia watu wanaofuatilia wanataka kufahamu vitu vingi zaidi kutoka kwake.
Kwa sababu unajua ndoa yao ilikuwa yani inaonekana kwamba ni watu ambao hawana mambo mengi. Kama ukimwangalia ALIKIBA na Amina.
Lakini pia
Yaani unaona kabisa Amina hata ukimwangalia kwenye picha tu, yaani unaona kabisa huyu dada wa watu katulia jamani.
okay. Kwanza hata Instagram mwenyewe sio kama alikuwa na posti. Alikuwa na posti sio ngapi sio.
Yaani unajua ukimwangalia sasa huyu dada katulia.
Alikuwa ameweka private.
Yaani sasa hapo shida itakuwa nani?
Shida nani unaona?
Mimi naona ALIKIBA.
ALIKIBA? Amna wewe. Wewe unajuaje kama yamekuwa hayo?
Wanaume ndo mna shida. Wanaume ndo mna shida. Kama kuna mtu anakataa, aweke comment yake hapo chini aseme nani mwenye shida kati ya wanawake ama wanaume.
Hamna kitu kama hicho bwana.
Lakini mimi naamini kabisa wanaume ndo wana shida.
Wanaume ndio na shida. Na nyinyi wanawake mara ngapi umesikia mwanaume ameachwa na mwanamke?
Kwa hiyo pale mara nyingi.
Mara nyingi. Sasa unashangaa nini kuambia kwamba wanawake wana shida?
Lakini hata wanaume pia mna shida.
Wanawake wangapi mnachepuka?
Sasa kama hapo yani shida itakuwa nini?
Ngoja, ngoja. Unakumbuka issue, unakumbuka issue, ngoja, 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 ngoja.
Kwa sababu wao wako very happy pale.
Unakumbuka issue ya Neo Mitego na Siwema? Nani alimkimbia mwenzake? Neo alimfumania nani?
Sasa huko hebu tuachane kwanza na hayo.
Twende hapa. Wewe umesema kwamba sisi wanaume ndio tuna shida.
Sawa, ni yeye ndo alikuwa ana shida of course, sawa.
Nikuulize wewe.
Lakini kwenye ile clip ukiangalia pale kwenye party, Ali pamoja na Abdu Kiba wanaonekana kabisa ni watu ambao wana furaha.
Sasa kama una furaha mtu ushaachwa unafanya nini sasa?
Sasa
Kwani una furaha?
sidhani basi kama wangekuwa wameachana na wake zao wangesema basi kwenye mitandao.
Waseme.
Mbona kwenye harusi sijui nini waliposti na waseme bwana sisi sasa hivi tupo kila mtu yuko single.
Walikupa kadi, Labda ikifika muda watatangaza. Unajua wale ni mastaa. Pengine unajua kuvunjika kwa mahusiano kwa watu ambao wamefunga ndoa haimaanishi kwamba eti ndo mnaachana totally. Watu wanaishi miaka 5, 4 wametengana, lakini mwisho wa siku wanakuja kurudiana.
Mitano minne ametengana.
Trust me, kuna watu wanaishi miaka 3, 4, 5 wametengana wanakuja kurudiana.
Ricky hapana.
Niamini mimi nakwambia sasa. Sasa kwani hivi
Kwa hiyo watu wape muda gani sasa ili waje watuambie kwamba sisi bwana tumetengana lakini sasa hivi tumerudiana? Tuwape muda gani?
Sasa hiyo inategemea na wao. Sema nao wasanii nao wana changamoto zao ndugu yangu.
Sasa hivi tutakuja kusikia mengine. Wewe subiri uone. Sasa hivi tutakuja kusikia mengine. Kweli mimi nakwambia.
Bwana wewe mtazamaji wa Rick Media unaweza ku drop comment yako unavyodhania kwamba kati ya Alikiba na Abdukiba na wake zao of course Bi Amina na ule mwingine ule, unadhani nani atakuwa ni chanzo cha ndoa zao kuvurugana?
Yes. Okay.
Alafu inawezekana mmefunga ndoa siku moja alafu wote muwe single, au tatizo lipo kifamilia au inakuwaje?
Eti.
Mimi sielewi hapo.
Lakini hata mama pale anaonekana yuko very happy. Unajua ni mimi kuna kitu ambacho sielewi.
Sasa
Yaani anafurahia kabisa.
mama anafuata kitu watoto wake wanapenda.
Unajua
Sasa mama kwa sababu eti mtoto wake ameachwa, mama akae analia muda wote au?
sio analia. Yaani kwa hiyo amefurahia pale wale maex kuwepo pale.
Tambua.
Na anajua watoto wake wameoa.
Sasa unajua baba mtoto unasema mama, labda huwezi jua wakati wanaacha watoto walikuwa hawana furaha, wamekaa wanateseka kimawazo, nyinyi hamjui, lakini mama alikuwa anawafariji. Sasa imetokea leo hii watoto wako happy, kwa nini asienjoy? Kwa nini asienjoy na wajukuu zake? Yeye anamhusu nini?
Kwa hiyo wewe naye uko upande wao, si ndio?
Kwa sasa utakuniambia kwamba mimi Abdukiba na Alikiba wasiendelee kuwa katika mahusiano ya kimapenzi kwa sababu eti wameachana na wake zao? Wewe umeona wapi?
Ila tutakuja tu kujua, watakuja tu kusema. Yaani lazima watakuja kusema kwa sababu kama kwa kuanza tumeshapata videos kama hizi, basi lazima ziko nyingi ambazo zinaonyesha kabisa kwamba watu hawa hawako katika mahusiano mazuri. Yes, unaweza kutuandikia comment yako kupitia posti hapa ambapo tumeweza kupost video, lakini pia kupitia Instagram pale ni Rick Media TZ, Twitter pia na Facebook.
Comment box hapo chini.
Dondosha comment yako tuambie wewe unahisi nani chanzo cha mahusiano haya ama ndoa hizi kuvurugika. Mimi naitwa Jackie Charles.
Yeah, yo, mimi naitwa Ricky Kisalala San. You can holler at me kupitia Instagram, napatikana kama Ricky_TZ.
Na mimi natumia Jackie Charles.